Basi huyu binti mwenyewe ni wa kishua kinoma, unaambiwa. Baba yake na huyu binti ni kansela. Na basi huyu binti jina lake anaitwa Ruby. Kabinti kenyewe ni kakishua kinoma hadi sio poa. Basi kuna huyu mshikaji mwenyewe maisha yake ni magumu kinoma, unaambiwa. Huyu mshikaji anaitwa Ernest. Basi Ernest kwa bahati mbaya akapita akagusa gari ya huyu binti wa kishua. Na huyu binti wa kishua basi unaambiwa alimdharau kinoma huyu mshikaji Ernest. Binti yeye akawa anamchukulia poa kinoma huyu mshikaji, akawa anamdharau tu. Lakini baadaye bibi ya Ruby, huyu mshikaji ambaye binti alikuwa anamdharau kinoma, huyu mshikaji anakuja kuisaidia familia ya binti isiibiwe. Na huyu mshikaji anakuja kwa mlinzi wa huyu binti wa kishua. Mara ghafla basi kabinti kanakuja kujikuta kanampenda kinoma huyu mshikaji, na kuna huu mchezo unatokea. Oya, ilikuwa sio poa. My nickname mimi naitwa Roboti, na real name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel, na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na lakini pia unaweza kushow some love kwa kushare kwa marafiki, na dondosha comment yako, changia hii topic ya leo, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment. Eti wewe ni kitu gani ambacho waga hauamini kabisa kuhusiana na mahusiano? Ni kitu gani ambacho hauamini kabisa kwenye mapenzi? Unahisi hichi kitu ni uongo? Ni kitu gani hicho? Embu dondosha komenti yako, niambie ni kitu gani? Ni kitu gani ambacho we hauamini kabisa kwenye mahusiano? Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi filamu inaanza, pana huyu mshikaji mmoja anaitwa Ernest. Basi huyu mshikaji anapambana, huyu mshikaji anaforce kinoma, unaambiwa mpaka utamtaka. Na huyu mshikaji kazi yake ni kuosha magari. Basi mshikaji kachoka vibaya kinoma, lakini mshikaji ananipambania. Basi mshikaji anaforce kinoma mpaka utamkubali. Basi Ernest baada ya kuforce, bosi akawa anakuja anamgea pesa yake. Basi na huyu bosi anaondoka na gari. Basi mshikaji Ernest, mshikaji anapambana kinoma, unaambiwa. Basi huku upande wa pili pana huyu binti mmoja, binti ni wakishua huyu dada. Huyu binti jina lake anaitwa Ruby. Basi huyu binti ni mtoto wa kansela, na huyu binti ni wakishua kinoma, unaambiwa. Basi binti yupo kwenye gari ile anafurahia tu mazingira, anapiga picha. Basi huu mji ni kama wa kwake vile, baba yake ni mtu mkubwa kinoma yani. Yani binti ni kama vile mtoto wa mama Kizimkazi. Basi binti utamwambia nini? Basi baadaye Ruby anakuja kurejea hapa ushuani, kabinti kamekaa hapa sebreni kanakuja kuingia live TikTok. Oya, kabinti kanakula misosi ya kishua hiyo, unaambiwa. Misosi anayokula Ruby, wewe na pesa zako zote unaambiwa huwezi kununua. Basi binti Ruby akawa anakula msosi huku anaingia live TikTok. Lakini huyu binti unaambiwa basi yeye hana followers kabisa yani. Basi bibi Ruby hii kitu ilikuwa inamkata vibe kinoma yani. Basi baadaye mama anakuja. Basi Ruby anakuja kumsimulia mama kwamba mama, mimi napenda kinoma kuwa na account kubwa, lakini huwezi kuamini mama, mimi sina followers kabisa. Nimeposti hii video sasa hivi, lakini huwezi kuamini hii video haina watu kabisa yani. Basi mama akawa anamshauri binti yake kwamba ipe tu muda hii akaunti, watu watakuja tu. Na basi mama akawa anaendelea kumfariji binti yake wakishua kinoma, unaambiwa. Na basi baadaye mama anakuja kumwambia binti yake yale, lakini binti anasema hata kujisikia njaa kabisa yani, kwa hiyo hawezi kula hiki chakula. Na binti akawa anapandisha juu kwenye mjengo, lakini mama akawa anamwambia binti kwamba unajua hivi karibuni binamu zako wale mabinti wawili watakuja kuishi na wewe hapa karibuni kwenye huu mjengo, manake wanakuja likizo. Basi Natasha pamoja na Ife watakuja kufurahia likizo hapa mjengoni. Lakini binti akaonekana hapendi kinoma. Basi binti yeye akawa anapandisha upande wa juu. Basi mama anamuita Ruby, lakini Ruby alionekana hataki kujibu chochote, na huyu binti wa kishua yeye anapandisha zake upande wa juu. Basi huko upande wa pili ndio kwa yule mshikaji Ernest. Basi huyu mshikaji yeye ametoka zake kufosi, mshikaji katoka zake kupambana, katoka kuosha magari, na hapa nyumbani maisha ni magumu kinoma, unaambiwa. Na mshikaji Ernest anakuja kumkabidhi pesa mama yake, kwa sababu mshikaji anakaa na mama yake. Basi mama yake na mshikaji anadharau kinoma, unaambiwa. Basi mama anakuja kumwambia, mwanangu, unanigea pesa gani hivi? Yaani vipesa gani hivi? Hivi unanidanganya siku hizi eh? Wewe unalipwa vipesa gani hivi? Yaani vipesa viduchu kinoma. Basi mama akawa anamdharau kinoma mwanae, unaambiwa. Basi mama anamwambia, kamata hii pesa yako, kamata hii pesa, nenda kanikamilishie pesa yangu, usiniletee utani, unajua. Basi mshikaji Ernest ndio kashatimliwa nyumbani. Mshikaji Ernest hatajui aende wapi. Basi anakuja kutembea tembea huko mtani, anakuja kupiga stori na washikadau.
Basi wakawa wanacheka kinoma. Ernesti basi hata hajui leo aende kufosi wapi, maanake washikaji wenyewe hata hawampi dili. Basi huku upande wa pili ni nyumbani kwa kansela. Basi kuna huyu mzee mmoja amekuja kumtembelea kansela akiwa na huyu mtoto wake wa kiume, na basi huyu mzee anakuja kumwambia kansela kwamba unajua huyu mtoto wangu alikuwa anasoma nje na sasa hivi amesharejea hapa nchini. Basi huyu mzee yeye akawa anazungumza masuala ya biashara na huyu mzee kansela, lakini kumbe huyu mzee ni mjanja kinoma, unaambiwa. Amekuja kumleta huyu mtoto wake wa kiume ili wakutane na kansela, na kansela amtambulishe Ruby kwa huyu bwana mdogo, na hapo ndio pakawa patamu kinoma. Kumbe mipango ya huyu mzee ni kumkutanisha huyu kijana wake wa kiume wakutane na Ruby ili huyu dogo wapendane na Ruby, alafu huyu mzee apige pesa kinoma kwenye familia ya kansela. Yani huyu mzee ni mzee wa ovyo kinoma. Basi kweli baadaye Ruby mtoto wa kishua akaja hapa sebreni, basi akawa anatambulishwa kwa huyu bwana mdogo, na basi hao wawili wakawa wanatoka hapa nje. Basi baba kashampanga bwana mdogo kwamba huyu binti Ruby akija, basi unatoka naye nje alafu unamuomba namba, na baadaye baada ya kumuomba namba unamtongosa huyu mtoto wa kike, tunajifanya kama tunataka kumuoa, alafu kumbe tunataka tupige pesa kwenye hii familia. Basi kweli huyu bwana mdogo jina lake anaitwa Ruka. Basi Ruka yeye akawa anatoka hapa nje kwenye huu mjengo, na binti Ruby yeye yuko hapa sebreni. Basi baadaye baba yake na Ruka akawa anamwambia Ruby, Ruby hebu toka nje, tupishe, mimi nataka tuzungumze na baba yako. Kumbe huyu mzee anataka ili Ruka akamtupia saundi Ruby ampange. Basi kweli baadaye bibi ya Ruby akawa anatoka hapa nje, na huyu bwana mdogo basi akaanza kumuongelesha bibie kwamba unajua mimi nasoma London Uingereza na nimekuja hapa Abuja kwa muda tu. Basi dogo akawa anamsifia kinoma kwamba hapa ndio mjengoni kwenu, basi mna mjengo mzuri kinoma. Na binti Ruby akawa anasema ndio, huu ni mjengo wa baba. Basi Luka akawa anamuuliza binti unasoma wapi? Basi binti akawa anasema sio biashara yako. Kabinti kenyewe akataki shobo kabisa, kakawa kanazama ndani. Basi baadaye baba anatoka anajua Ruka kashamaliza mchezo, na baba basi ile akawa anamwaga kansela, wanaondoka. Basi baadaye kabla hawajaondoka, baba akawa anazungumza na mwanae Luka kwamba unajua vipi, umeshamaliza kumpiga saundi huyu mtoto ili tupige pesa kwenye hii familia. Lakini kumbe huwezi kuamini Luka hata hajapata namba kwa yule bibie. Da, basi baba akawa anajilaumu kinoma yani. Baba anakuja kujikuta anakasirika, alafu akamtia mibao kama yote huyu bwana mdogo Luka. Wewe unakuwaje mzembe namna hii? Yaani unashindwa kubeba namba kwa huyu mtoto wa kike. Ndio maana nasemaga wewe ni lijinga lijinga limoja hivi. Sasa sikia, utaendelea kuja kwenye hii nyumba mpaka mtoto wa kike atakavyokupa namba yake. Basi udogo Luka akawa anasema lakini yule msichana mkorofi. Baba anasema hebu tuende huko. Yaani toto la kiume linakuwa lisembe lisembe. Basi masaa yakaendelea kusonga mbele. Yule binti Ruby wa kishua leo katoka na gari na yuko mitaa hii, basi anamsubiria dereva. Mara ghafla basi akawa anapita mshikaji mosha magari Ernesti, basi ile anakuja kusobokea, mambo vipi, nikusaidie kuosha gari eh? Lakini huyu dada Ruby, basi Ruby unaambiwa hataki shobo na yoyote yule. Ruby anadhalau huyu mtoto wa kishua. Basi akamwambia kwanza unagusa gari yangu, jitu lenyewe chafu kinoma, hebu toka hapa, jitu lenyewe unanukiana tu unakuja kugusa gari yangu nita. Basi kabinti kanadharau haka kabinti. Da, ilikuwa sio poa. Basi mshikaji akawa anasema tu samani, mimi nilijua naweza kukusaidia kuosha gari yako. Basi kabinti kanamwambia kamata ndoo yako timka hapa. Basi mshikaji Ernesti ile kinyonge akawa anaondoka tu, na kabinti kamekasirika kinoma, kanaendelea kumsubiria dereva haji. Basi mshikaji Ernesti majira ya usiku anakuja kurejea nyumbani kwa mama. Amekaa hapa nje anaogopa kuingia ndani, manake mama anataka mshikaji alete kiasi cha pesa kingi kinoma na mshikaji ana. Basi mama baadaye anakuja kutoka, mama anampelekesha kinoma mshikaji, anamwambia umekaa tu umebweteka hapa, hebu nenda kanifulie nguo zangu. Da, basi mshikaji Ernesti huwezi kuamini mshikaji anapelekeshwa kinoma yani. Basi upande wa pili kwa binti Ruby anakuja kurejea nyumbani hapa Ushuani. Basi anakuja kushangaa wale binamu zake wawili Natasha pamoja na Enifa tayari wameshakuja hapa ndani. Basi binamu akawa anamshobokea kinoma huyu binti Ruby, lakini binti Ruby huyu binti wa kishua hataki shobo, hacheki na yoyote yule. Binti akawa anapandisha zake upande wa juu, hataki shobo kabisa kutokea kwa mabinamu zake. Basi mabinamu akawa anashangaa tu. Basi huku majira ya usiku yule mshikaji Ernesti yupo huku mtani. Basi anashangaa kuna mama mmoja anakabwa na wahuni pande hizi, wahuni wanataka kumuibia huyu mama. Basi Ernesti unaambiwa akapambana kinoma, akapigana na wahuni ili amsaidie huyu mama. Kumbe huyu mama ndio mke wa kansela, yaani huyu mama basi ndio mama yake na Ruby. Basi mama anakuja kushukuru kinoma, huyu mshikaji kamsaidia mama. Basi baadaye mshikaji hali yake ni mbaya kinoma, mama akawa anampa lifti na mama anakuja kumpeleka mshikaji hospitalini, kapoteza fahamu. Basi mshikaji anakuja kuzinduka, anakuja kuuliza niko wapi tena. Basi mama anakuja kumpa pole kinoma kwamba asante mwanake, umenisaidia jana, nilikuwa naibiwa na wahuni. Basi mama akawa anamshukuru kinoma huyu mshikaji Ernesti, na Ernesti akawa anashangaa kinoma hapa hospitalini kafikaje. Basi ile anataka kuondoka, lakini mama akamwambia tulia, ngoja nimuite daktari. Basi Yuko upande wa pili kwa kansela, anakuja kupigiwa simu kwamba unajua jana mke wake alikuwa kavamiwa na wahuni. Basi kansela akawa anapiga simu kituo cha polisi. Basi kansela anawaambia polisi, nataka kuhakikisha waliomzingua mke wangu wote wanapatikana mapema iwezekanavyo, manake huyu kansela ni mtu mkubwa kinoma kwenye hii nchi. Basi baadaye binamu zake na Ruby wakawa anakuja kwa Ruby anajaribu kumuongelesha, lakini Ruby hataki shobo kabisa na mabinamu zake ambao wamekuja kufurahia likizo hapa ndani. Basi huko nyumbani ni upande wa pili kwa mama yake na Ernest. Mshikaji Ernest ndio amekuja kurejea sasa hivi, jana usiku wa kurudi alikuwa hospitali, ndio anakuja kurejeshwa nyumbani kwa mama. Basi mke wa kansela anakuja kumrejesha Ernest nyumbani. Basi mke wa kansela anamshukuru kinoma mama yake na Ernest kwamba unajua kijana wako ni jasiri kinoma, kanisaidia mimi nisiibiwe na wahuni. Basi mke wa kansela akawa anamshukuru kinoma huyu bwana mdogo Ernest, na anamshukuru kinoma mama yake na Ernest kwamba mtoto wako ni jasiri. Na basi mke wa kansela akamwambia Ernest, una namba yangu, kwa chochote kile ambacho unataka unaweza kunipigia simu na ukanambia. Basi mke wa kansela akawa anaondoka. Basi mama anakuja kumuuliza Ernest, huyu mama amekupa chochote? Ernest anasema hapana, mimi nimemsaidia tu. Basi mama yake na Ernest anakuja kumwambia, mimi nakwambia wewe utakufa maskini boya wewe. Basi upande wa pili ni kwa huyu bwana mdogo Luka. Luka kama alivyotumwa na baba aendelee kuwa karibu kinoma na huyu binti Ruby, ili Luka pamoja na baba wapige pesa kwenye hii familia ya Ruby, manake baba yake na Ruby yule mzee kansela ana pesa kinoma. Basi huyu mshikaji Luka yeye anaendelea kutengeneza ukaribu mkubwa kinoma na Ruby ili atengeneze mfumo wa kupiga pesa. Basi wakawa wameingia kwenye moja kati ya supermarket na ile wanatoka. Basi ile wanatoka wanakuja kuona kuna huyu mshikaji yuko anafuta vumbi kwenye gari yao, na huyu mshikaji ndio Ernest. Basi binti Ruby akawa anakuja kwa Ernest, anasema huyu mshikaji ndiye ambaye alikuwa anafuta gari yangu hata wiki iliyopita bila kuniomba ruhusa. Basi mshikaji Luka akawa anataka ajaribu kuleta sifa kwa bibi Ruby. Luka anataka kumpiga mshikaji Ernest ili Luka aonekane ana nguvu kwa bibie, kwa sababu mshikaji Ernest ile anaonekana mnyonge tu. Oya, basi unaambiwa Luka alipelekewa mikono, yaani mshikaji Ernest hata havitoki mbali. Oya, alimpelekea Luka mikono. Basi bibi Ruby anakuja kugundua kumbe Luka ni mshikaji mnyonge tu. Basi kabinti Karubi kalikasirika kinoma. Ha, kumbe niko na wewe mwanaume nikajua una nguvu, unapigwa hadi na mosha magari, kumbe mwanaume we boya tu, we achana na mimi. Basi binti Ruby akawa anaondoka, unaambiwa. Basi baadaye mshikaji Ernest anakuja kurejea nyumbani kwa mama. Mshikaji kachoka kinoma, kafosi hana hata hela. Basi mama anakuja kumwambia kama hauna hela, nenda kwa yule mke wa kansela ambaye ulimsaidia, mwambie akupe hela, la sivyo hapa ndani unaondoka. Basi mama akawa anamtimua Ernest. Na huku upande wa pili kwa Luka, basi Luka anatukanwa kinoma na baba yake kwamba unajua mwanangu wewe lijinga lijinga tu, yaani umeshindwa kubeba namba kwa yule mtoto wa kansela, umepigwa mpaka na mosha magari, mpaka binti kakuona we boya tu. Unajua mwanangu wewe lijinga lijinga tu, wakati ilibidi tupige pesa kwa ule mtoto wa kansela. Basi baba anaendelea kumshawishi mwanae Luka afanye anavyoweza ili Luka pamoja na baba wapige pesa kwa ule mtoto wa kansela Ruby. Basi baadaye Ruby anakuja kurejea hapa mjengoni ushuani. Basi wakawa wanapata chakula. Basi mabinamu zake na Ruby wamekaa hapa sebleni. Hawa mabinamu zake na Ruby wamefaulu kinoma, unaambiwa. Huyu mmoja ana GPA ya 4.7, kuna dada deke wa mabinamu zake wako smart kinoma, na huyu mwingine ana GPA ya 3. Basi kabinti Karubi kenyewe kakaa kanasikia jinsi ambavyo hawa mabinamu zake wanazungumza na baba yake na Ruby. Basi Karubi kenyewe kalifeli, kalikasirika kinoma. Ruby akawa anaondoka tu sebreni, anawacha mabinamu zake wanakula chakula na baba. Basi mama naye akawa anaondoka anamfuata binti yake chumbani. Binti Ruby yuko chumbani anaumia kinoma, anasema baba ananidharau kwa sababu mimi sina GPA ya 4 kama wale mabinamu. Basi mama akawa anamwambia binti yake Ruby, unajua baba yako yeye anathamini kinoma elimu, baba yako anapenda kinoma kuona ukiwa na GPA kubwa. Basi binti Ruby yeye akawa amekasirika kinoma, bibi Ruby hata hataki shopo na mtu yoyote yule. Basi binamu zake na Ruby wanapiga story huku chumbani, wanasema kila tukijaribu kumuongelesha Ruby, Ruby hataki kabisa shobo na sisi yani. Basi wakawa wanapanga dili kwamba sasa hivi twende tukamuongelesha vizuri, tukajitia kama rafiki yake, tumwandalie surprise. Basi kweli bibi Ruby amekaa huku chumbani anachezea lungu tu. Ah, eti lungu tu, bibi anachezea simu tu. Basi binamu zake wakawa wanakuja kumletea surprise kwamba tumekuletea hii zawadi, lakini bibi Ruby hataki kabisa shobo na ama binamu zake. Basi mabinamu zake wakawa wanambembeleza kinoma Ruby, na baadaye Ruby basi kwa mara ya kwanza ndio akakubali kukumbatiana na hawa binamu zake. Basi huku upande wa pili kwa Ernest anakuja kutimliwa hapa nyumbani kwa mama. Mama anamtimua anasema mimi siwezi kukaa na toto la kiume ambalo aliingizi pesa ambazo mimi nataka. Basi mama anakuja kumtimua mtoto wake Ernest akatafute kazi ya Kufanya. Basi kweli mshikaji anakuja huku mtani anapambana kinoma Ernest. Basi mshikaji anafosi kinoma akiwa na hawana, lakini bado mambo ni magumu kinoma kwa mshikaji Ernest, unaambiwa yani. Basi Ernest kafosi kinoma alafu bado hana kitu na amekaa na washikaji mtani, anasema wacha akatafute cha kufanya. Basi Ernest akafunga safari anakuja mpaka hapa mjengoni kwa mke wa kansela. Basi mshikaji anakuja kumwomba kazi huyu mke wa kansela, na mshikaji Ernest anasema basi anaomba kazi yoyote ile, na mke wa kansela anasema pana kazi ya kutunza bustani na kazi ya kutunza nyumba hapa ndani, yani kama vile houseboy. Na hii kazi basi mshikaji Ernest atakuwa analipwa naye 80,000 kwa mwezi. Basi mshikaji akawa anashangaa kinoma, maana hiyo pesa kwake ni nyingi mno unaambiwa. Basi mama ndio kwa mara ya kwanza akamwajiri mshikaji Ernest, amepata kazi hapa mjengoni, anakuwa anakaa hapa mjengoni. Basi Ernest akawa anamshukuru kinoma huyu mke wa kansela, lakini mke wa kansela akamwambia Ernest asijali. Basi siku ambayo inafuata huyu bwana mdogo Luka yeye anakuja hapa mjengoni, anaendelea kumfuatilia huyu binti Ruby. Basi anakuja kumuuliza Ruby, kwa hiyo Ruby unaendelea kunichukia eh? Hautaki kabisa shobo na mimi? Lakini akaka binti ka Ruby kanamshangaa kinoma mshikaji Luka, huyu mshikaji mbona ananishobokea kiasi hiki? Basi Ruby akawa na zama zake sebreni. Ile kufika sebreni anashangaa ndio anamuona huyu mchizi ambaye ni mosha magari mtani, na huyu mshikaji ndio alimbonda kinoma Luka siku zile. Basi huyu mshikaji Ernest mosha magari yupo anapata chakula hapa nyumbani kwa kansela. Basi binti akawa anashangaa tu, huyu vipi? Huyu kaingiaje hapa ndani? Yani ina maana nyie mabinamu, kwa sababu mimi nimewakaribisha hapa ndani na nyinyi ndio mmekuja kumleta huyu mtu wa mtani, na kwambia leo kinaumana na watimua wote hapa ndani. Mara ghafla basi mama yake na Ruby akawa anakuja, na mama yake na Ruby akawa anamwambia mwanae Ruby kwamba huyu mshikaji nimemwajiri mimi hapa ndani kama mtunza bustani na jina lake anaitwa Ernest, na Ernest ndiye ambaye alinisaidia siku zile mimi ambavyo nilikuwa nimevamiwa usiku, na ndio maana nimempa kazi hapa ndani, na nimempa kazi Ernest kwa sababu Ernest ndio shujaa wangu. Basi binti akawa anashangaa kinoma, yani mama akamwajiri mshikaji mosha magari hapa ndani. Basi binti Ruby akawa amekasirika kinoma, amekuja huku chumbani. Basi binamu zake na Ruby wakawa wanakuja wanambembeleza kinoma Ruby, lakini Ruby anasema tu yule mshikaji lazima atakuwa ni mkorofi, yule mshikaji lazima atakuwa anasumbua hapa ndani, na ndio maana yule mshikaji mimi simpendi. Lakini binamu zake wanasema hapana, yule mshikaji inaonekana hata asumbui yani. Basi baadaye geti likawa linafunguliwa, baba amerejea, manake baba alikuwa ametoka. Basi binti Ruby pamoja na binamu zake wakawa wanamkimbilia kinoma baba, baba amesharudi. Basi baadaye binti anakuja kuzungumza na baba kwamba baba, nahitaji kuzungumza na wewe baba, mimi nahitaji mlinzi binafsi sasa hivi, manake kuna mshikaji kaajiriwa na mama hapa ndani anaitwa Ernest, huyu mshikaji simuelewielewi, ni kama ni muuni hivi. Basi baba akawa anasema twende tukamwone huyo Ernest. Basi binti anakuja kumleta baba kwa Ernest kwamba mshikaji mwenyewe ndio huyo hapa, lakini mshikaji anaonekana ni mtu poa tu, ila kabinti kanasema mimi simuamini baba, mimi sasa hivi nataka bodyguard hapa ndani awe ananilinda. Basi baba akasema oya we mshikaji, kamata vilago vyako, kamata uchafu wako wote hapa ndani, chimba, mimi sitaki tena kukuona hapa ndani. Basi baba akawa anamtimua mshikaji Ernest, na Ernest yeye akawa amekaa tu hapa kitandani. Basi mshikaji kapoa tu maskini. Basi baadaye baba kansela anakuja kuzungumza na mkewe, inakuwaje mkewe kamwajiri mshikaji Ernest hapa ndani? Basi mkewe ndio anakuja kumwambia mmewe kwamba huyu bwana mdogo ndiye ambaye alinisaidia siku zile nilipokuwa navamiwa na vibaka. Huyu bwana mdogo huwezi kuamini mume wangu ni mtu poa tu. Basi mama pamoja na baba wakawa wanagombana kinoma. Baba anataka mshikaji atoke na mama anasema mshikaji Ernest ni mtu poa. Basi baadaye binti Ruby akiwa amelala anamkumbuka kinoma mshikaji Ernest. Ernest yeye ni mshikaji mmoja mpole kinoma, yani alikuwa anagombezwa na baba, basi mshikaji ile ametulia tu. Ernest basi ni mshikaji fulani hivi amepoa, jamaa fulani hivi amepoa kinoma. Basi kabinti kakawa kanamkumbuka kinoma Ernest. Da, basi kabinti kakaona ule mshikaji ni mtu poa ujue. Basi siku zikaendelea kusonga mbele na mshikaji Luka anaendelea kuja hapa mjengoni kwa mabinamu zake na binti ili Luka apate namba ya ule bibia Ruby. Luka mpaka sasa hivi bado mambo magumu kwake. Siku inayofuata baba kansela amesharejea kutokea kwenye mitikasi yake. Basi binti Ruby akawa anamkimbilia baba anampokea, na mshikaji Ernest yeye alikuwa hapa nje. Basi kabinti kanakuja kusema kwa baba, huyu mshikaji ananuka kinoma yani. Lakini mshikaji Ernest akijinusa, mbona mshikaji anajiona mimi niko poa tu. Lakini aka kabinti Karubi basi kanamdharau kinoma mshikaji Ernest. Basi Ernest akaambiwa na baba, hebu kamata vitu kwenye gari leta huku ndani. Basi binti Ruby anazama ndani, anashangaa binamu zake wamekaa hapa na ruka sebleni ile wanafurahia tu. Na baadaye mshikaji Ernest yuko nje, basi yuko zake pande hizi anaendelea kuosha gari. Basi Ruby ameshagundua Ernest ni mtu poa kinoma, lakini Ruby basi ajue amuingie kwa gia zipi Ernest. Basi Ruby akawa anakamata pesa, anakuja kwa mshikaji Ernest anavoosha gari. Ruby anamtazama kinoma Ernest. Basi bibi Ruby anamwambia Ernest, hebu acha kuosha gari, nenda kaninunulie sandarusi. Basi mshikaji Ernest yeye amepoa tu maskini. Mshikaji akawa anamtazama tu huyu binti mtoto wa tajiri vipi. Basi akaka binti kanasema nenda kaninunulie sandwich, na huyu mshikaji namtazama tu binti wakishua vipi huyu mwanetu vipi huyu, mbona kama ananitaka jambo hivi. Basi kabinti kanamuongelesha kinoma Ernest, lakini mshikaji Ernest basi mshikaji ni mikausho mikali, hata azungumzi chochote. Basi kabinti kakamtupia pesa chini, ile kakawa kanazama ndani. Basi kabinti sasa hivi kanamuelewa kinoma Ernest, ile kamekuja hapa juu kwenye mjengo kanamtazama kinoma Ernest anavoosha gari, manake mchizi Ernest yeye kapoa tu, na pesa ambayo binti kamtupia mchizi hajaokota wala cha nini, yani mshikaji afagilii dharau, ile kapoa tu. Basi masaa yakaendelea kusonga mbele, ikawa ni muda wa msosi hapa sebreni. Kabinti kanakuja kumwambia baba, baba mimi nahitaji mlinzi wa kunilinda, baba mimi nahitaji bodyguard, na mlinzi wangu nataka awe Ernest, kwa sababu kabinti sasa hivi kanamuelewa kinoma Ernest unaambiwa. Basi mama akasema ndio, Ernest ni mtu poa, atamlinda binti yangu. Basi kweli baba pamoja na mama wakakubali. Basi baadaye kabibia kakazama ndani kakiwa na binamu zake sasa hivi kamefurahia kinoma kwamba tayari baba ameshamruhusu Ernest awe ni mlinzi wa huyu binti Ruby. Basi Ruby akiwa na binamu zake hapa ndani anafurahia tu. Basi mshikaji akawa anatembea na kaka binti huku mtani. Ernest ndio kama amekuwa bodyguard wa kabibie. Kabibie kanatengeneza mazingira ili mshikaji alete sobo, lakini mshikaji Ernest ni mikausho mikali kinoma yani. Basi kabinti kanamtazama tu jinsi ambavyo mshikaji anavyoendelea kumsaidia bibie kubeba vitu. Kabinti kanamtazama alafu kanamfurahia kinoma msela yani. Oya, basi kabinti kanamfurahia muhuni hadi sio poa, ile kanamtazama kanatabasamu tu, wakati msela Ernest anahangaika kinoma kubeba mizigo unaambiwa. Basi kabinti kenyewe kanafurahia, kanamuenjoy kinoma msela yani. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku inayofuata. Basi Ernest leo kapata pesa, akawa anakuja kumtembelea mama ili ampe pesa mama yake. Basi mama yake na Ernest anadharau kinoma, anamwambia mwanangu, mshahara gani huu, vipesa gani hivi? Halafu nimesikia sasa hivi umekuwa ni houseboy kwenye nyumba ya kansela, yani mwanaume lijali kama wewe unakuwa houseboy. Basi mama akawa anamdharau kinoma mshikaji Ernest. Da, basi mama, yani huyu mama ana shukurani unaambiwa. Basi baadaye Ernest anakuja kurejea hapa mjengoni kwa akina Ruby, na Ruby anatoka hapa nje akumwona Ernest. Basi kabinti ka Ruby, Ernest anakuja kanamgombeza kinoma, kanamuuliza ulikuwa wapi? Mimi nilikuwa nakutafuta kinoma yani. Basi bibi Ruby kwa sababu ni bibi wa kishua na anamwona Ernest ile kapoa tu, basi bibie akawa anataka kumpelekea mikono Ernest. Oya, basi Ernest akamzuia bibie. Ile Ernest anavyomzuia bibie, basi kabinti kamedata kinoma na bibie, ile kameganda tu. Mara ghafla baba yake na Ruby anakuja, anashangaa mshikaji Ernest kamkaba kinoma mwanae mkono. Oya, basi baba alimkanda kinoma Ernest, anasema Ernest, ulikuwa unataka kumfanya nini mwanangu? Kumbe binti Ruby ndiye alianza ukorofi kwa Ernest. Basi baba amekasirika kinoma. Oya, baba kamkaba kinoma mshikaji Ernest, na baba anamwambia mshikaji, kuanzia leo toka hapa ndani, mimi nakwambia kazi hauna hapa ndani, kuanzia leo chomoka. Ulikuwa unampigaje vile mwanangu? Basi kwa bahati nzuri mke wa kansela anakuja, na mke wa kansela basi anakuja kumtuliza mmewe aache kumpiga mshikaji Ernest. Basi baadaye Ernest kapigwa kinoma na majeraha, amepoa tu hapa chumbani. Basi Ruby akawa anakuja kwa Ernest. Ruby anamuomba msamaha kinoma Ernest. Ruby anasema unajua Ernest, nimekosea, nimekutengenezea kwa baba msara wakati mimi ndio nimekosea. Basi Ruby anamwambia Ernest, Ernest, mimi naomba nisamee haki ya Mungu tena hivi. Lakini mshikaji Ernest basi akawa anamtazama Ruby, mshikaji hata ajibu chochote kile, mshikaji kapoa tu. Basi baadaye kabinti kanaumia kinoma, kanakuja kwa baba, kanakuja kumweleza ukweli kwamba unajua baba, mimi ndiye ambaye nimekosea, mimi ndio nilikuwa nimeanza kumpiga Ernest na Ernest akawa ananizuia. Basi baba ulivyokuja uliona tu Ernest alikuwa ananizuia, hata alikuwa anipigi. Basi baba, mimi ndio nimekosea. Kabinti kanalia kinoma kwa baba, kanasema umempiga Ernest, umemwonea bure tu, mimi ndio mwenye makosa. Basi na binti Ruby pia anakuja kumweleza na mama kwamba mama, mimi ndio nimekosea. Basi mama alikasirika kinoma, sijui kwa nini mtoto wake Ruby ana tabia hizi. Basi baadaye baba anafunga safari, anakuja kwa Ernest. Baba kansela basi anakuja kumwomba msamaha kinoma Ernest kwamba Ernest, kutokea kwenye moyo wangu Ernest, mimi nakwambia samahani, nimekupiga, nilijua ulikuwa unampiga binti yangu, kumbe binti yangu ndio mwenye makosa. Basi Ernest, mimi naomba nisamee. Na baba basi akakamata kitita cha pesa ya kutosha, anakuja kumkabidhi Ernest, na baba anaomba kinoma Ernest amsamee. Basi mshikaji Ernest akaendelea kufanya kazi hapa ndani. Mshikaji Ernest ile anaendelea kumwagilia maua tu, mshikaji anapambana, anafosi kinoma yani. Na binti Ruby yuko hapa ndani na binamu zake. Basi bibi Ruby akawa anaambia binamu zake kwamba mimi nampenda kinoma ule mshikaji Ernest, lakini ule mshikaji yupo anamwagilia maua pale nje, amekausha mikausho mikali, hata hataki Na mimi nampenda kinoma Ernest. Mimi ngoja niwaambieni sasa hivi mimi naenda kumshikashika pale nje, yani naenda kufanya chochote kile ili niwe na Ernest. Ngoja niende pale nje kwake, nitafanya chochote kile ili niwe naye. Basi kweli binti Ruby akawa anaenda kwa huyu mshikaji Ernest. Basi mara ghafla tunaambiwa tutazame part 2 na inakuja hivi karibuni. We subscribe, zigo linakuja hewani hivi karibuni tu mzee, ni zigo tamu kinoma unaambiwa. Na huu ndio mwisho wa part 1. Part 2 inakuja hivi karibuni. Dondosha komenti yako, umeonaje huu mzigo wa filamu? Lakini pia dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo. Dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment. Eti we ni kitu gani ambacho waga hauamini kabisa kuhusiana na mahusiano? Ni kitu gani ambacho hauamini kabisa kwenye mapenzi? Unahisi hichi kitu ni uongo? Ni kitu gani hicho? Embu dondosha komenti yako, niambie ni kitu gani? Ni kitu gani ambacho we hauamini kabisa kwenye mahusiano? Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname mimi naitwa Roboti na lil name mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama part 2 itakavyotoka. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Na bye bye guys, I'm out here. Mwah.